Kuwa mshakubaliana kiwanja, lipa kiwanja. Kwa hivyo haifai mtu kuoa bure. Kwa hiyo inafaa mtu mwanamke kujitangaza, au yafaa kujitangaza yeye mwenyewe kisheria, lakini kwa mahari. Lakini pia yafaa kutangaza walii wake. Walii akaona kwamba huyu mzee Kigina huyu anaweza akanifaa, Abu Muadh bana, wewe unaweza ukanifaa, alafu kapewa binti. Sasa mimi nakupa binti, unaweza kuitikia hapa ikawa kazi. Kwa hivyo nao mabinti. Haya, kwa hivyo akasema kwamba mimi naona kwamba huyu ananifaa. Akamfuata akamwambia, bana wewe binti yangu huyu, si aibu jambo hili, ni katika dini. Hata mwanamke pia mwenyewe kujitangaza kwa mwanaume si aibu, na wala si kukosa soko. Hiyo ndio soko lenyewe sasa. Yaani mwanamke akiona kwamba amekaa nyumbani hajapata mchumba, usisubiri, tafuta nani anafaa pale msikitini. Nani anafaa pale? Mtafute Abu Hudhaifa. She, mimi nataka mume. Naona vijana wamekaa hapa wameoa hawa, nataka kuolewa. Yaani si aibu, ni sheria ya dini. Na watu watakikana wafunzwe mafunzo kama jinsi mwanaume anavyotafuta mke, kadhalika mke ana haki ya kujitoa. Kaona kijana mwenye dini yake anafaa yule pale, kuna ustadhi pale namuona na mke mmoja yule, mimi naweza nikawa wa pili pale. Yule ustadhi ana wake ngapi? Wawili. Mimi niko watatu pale. Yaani wewe zile nafasi zinatakiwa zikave, zijae. Hakuna aibu. Alafu hamnaga ambaye mwenye hatimiliki katika ndoa, kwamba huyu sasa huyu ndo hatimiliki yake, hakubali mwingine aingie, kwani mkwako hapa, hii sio kiwanja. Umeelewa? Yaani haya ni masala ya ibada. Kwa hiyo mwingine anapotaka kuja atakuja tu, na yeye anataka ingie pale, tutaminyana hapo hapo. Maana mwingine akishasikia fulani anataka mume wako, anambia ataka yule mume wangu, afanza anamtafuta, hamwambii, ajifanya anapiga na story, anambia yani mimi na maisha magumu, tunaishi maisha magumu kwa mume wangu, ili nini asije? Naye asema ndio maisha siku hizi yako hivyo hivyo, watu mkubanana tu, kumbe kakomaa huyu. Ndio hivyo hivyo, haya maisha ni ya kupita tu. Uweze kuolewa na mtu ana maisha makubwa na Allah akayaondosha, kuishi ya mbali. Na unaweza kuolewa na mtu fakiri kabisa, riziki yake ni ya tabu, shida, chakula asubuhi uji, mchana uji, lakini Allah akaja akafungua na watu wakawa kuja kuhitajia misaada kwenu. Haya ni maisha tu. Kwa hiyo takikana wanawake watumie fursa hizo, msione haya katika dini. Hujaolewa, tafuta mtu ambaye unaona anafaa ili upate nusura. Asema na pia ukitazama mfano nani, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar alikuwa na binti yake Al-Hafsa, akamfuata Abu Bakar, nataka umuoe. Abu Bakar akakataa, si aibu. Akamfuata Uthman, Uthman pia akakataa. Akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimemfuata hawa, nimemfuata Abu Bakar akakataa, nimemfuata Uthman amekataa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hafsa atapata mume bora kuliko Abu Bakar. Na atapata Uthman mke bora naye pia. Kwa hivyo Uthman akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafsa akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume akamwozesha Uthmani na Mtume akamuoa mtoto wa Umar ambaye ni Hafsa. Na baada ya muda ilikuja akamuacha. Alipomuacha hakukuwa na sababu. Hakukuwa na sababu. Mara Jibril alayhi salatu wasalam akashuka. Kija akamwambia Mtume salama ya kwamba mrudie, amri ya Allah inasema mrudie Hafsa. Kwa Kwa sababu yeye ni qawama, anasimama sana usiku, anafunga sana. Hafsa ni mtu wa ibada na ni mke wako katika pepo. Akamrudia. Kwa hiyo pia tunapata mafunzo kwamba wanawake wataikana wawe waheri, wanawake ni wema, kujilazimu na ibada na kheri. Hata mume wakati mwingine akiyaona yale, mke wangu ajitahidi huyu, naweza nikapata hapa mwanamke kila yeye anakesha na mziki tu hapa ndani, kwa kazi hapa. Kwa hiyo wewe utakikana mwanamke pia ujilazimu na ibada na kufanya kheri. Allahul musta'an. Allah tujalie mwisho mwema. Kwa yasema ta'rifu alayhi nafsaha, mwanamke yule alikuja kwa Mtume salama na akaitangaza kwa Mtume salama nafsi yake. Qalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alaka bi hajatun, una haja na mimi? Haja kumuuliza, hakujali. Lakini angalia, kuna mwingine alikuwa pale akasema maneno gani sasa? Na ndio wanakuwepo wakati mwingine wanarudisha watu nyuma. Si. Allahul musta'an. Kama ile kisa ile cha al-Madh'un, yule mke wa mraatu Rifa'i al-Quradhi ambaye aliolewa, na baada ya kuolewa na mume wa kwanza kaishi naye vizuri, baadaye akamuacha. Alipomuacha akaolewa na mume mwingine. Baada ya kuolewa na mume mwingine, alichokutana nacho kule katika maisha ya ndoa, hasa katika tendo la ndoa, akakuta kuna udhaifu mkubwa sana. Alikwenda kwa Mtume sallam, hakuona haya. Na haya ndio anayosema Sheikh Fauzan. Sheikh Fauzan anasema kuna baadhi ya mambo na maneno ambayo watu wanaona haya kuyasema, panapohitajika kusemwa yasemwe ili watu wayajue. Na wakati mwingine mtu anaruhusiwa kuuliza mambo ambayo watu wanastahi kuuliza. Uliza ili watu wajue na yajibiwe. Yule mwanamke alikwenda kwa Mtume salama akamwambia, ya Rasulullah, hakika mme wangu mithlu hadabatu thawb, ni mfano wa utepe wa nguo, hamna kitu, nalala naye tu. Pembezoni kuna Abubakar na Khalid yuko pale, na mama Aisha yuko pale. Khalid anamwambia Abubakar, Abubakar, umemsikia yule mwanamke anavyosema? Umemsikia yule? Ai, si maneno gani yale anasema hivi jamani? Lakini akashauliza, kashasema lengo atakapate faida ya yale mambo. Je, inakuwaje? Kwa mimi nimeolewa na huyu mume, lakini mfano wake ni kama vile mfano wa utepe wa nguo, hamna kitu. Wanasema mwanaume suruali tu mfano wake. Mtume salama akamuuliza, aturidina an tarji'a ila Rifaa, watakurudi kwa Rifaa al-Quradhi? Mtume akasema la. Pale pale Mtume akakata, akasema haiwezekani, mpaka kwanza apate ladha yako wewe, huyo mume alikuoa, na wewe pia upate ladha yake. Kaa naye kwanza. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Asema qalat ya Rasulullah, alaka bi hajatu, asema yule mwanamke, una haja na mimi ewe mtume wa Allah? Faqalat bintu Anas, akasema binti wa Anas, mtoto wa Anas. Ma aqalla hayaaha, jamani, hana haya huyu. Uchache ulioje wa haya yake huyu jamani. Haya yake ndogo kabisa. Maneno gani ya kumwambia mtume haya? Wasauata wasauata, aibu iliyoje hii, asema mwanamke. Fedheha iliyoje hii, fedheha iliyoje. Manake sawa sawa ni sehemu za siri zile, sauatani zinaitwa sehemu za siri za sauatani, nchi mbili. Qala Mtume salama akasema, akimwambia binti wa Anas, hiya khairu minki, huyu ni bora kuliko wewe. Angalia sasa, huyu ni bora kuliko wewe huyu. Sio umekaa hapo mwenzako anatafuta nusura huyu.
Raghabat fi nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu amempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'aradat alayhi nafsaha, akaitangaza nafsi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtangazia Mtume, huyu ni bora huyu. Hadithi Sahih al-Bukhari. Asema fiqhu al-hadithi, fiqh hadithi. Jambo la kwanza, fihi dalilun ala jawazi ardhi almar'ati nafsaha. Ndani ya hadithi hii kuna dalili ambazo zinazoonyesha kufaa kutangaza kwa mwanamke nafsi yake, ala rajuli salihi, kwa mwanaume ambaye ni mwema. Yafaa mwanamke kutangaza nafsi yake, akaitangaza kwa mwanaume ambaye ni mwema. Waraghbatiha fihi, kadhalika na kufaa pia kumpenda, yafaa kumpenda yule mwanaume, ya mwanamke akampenda mwanaume. Ay waraghbatiha fi rajuli salih, akampenda mwanaume mwema. Lisalahihi wa fadlihi, ule salaha yake anaonekana ametangamaa, ni kijana ana kheri. Na hii pia tunaona, tujifunza, maana vijana atakikana wewe wa kheri. Yani kijana sio jiweke mazingira ovyo ovyo. Wewe wataka mazingira ya vijinzi, mazingira ya vimodo, alafu wataka mwanamke mwema. Na haya ndio mambo ambayo tuko nayo zama hizi. Utaona waovu wanataka wanawake wema, wanawake waovu wanataka wanaume wema. Yaani mwana kashachoka na maisha, sema nikimpata ustazi atakupeleka wapi wewe? Kaa kwanza kwenye dini. Sitakuja kusumbuana tu hapa. Haya si majanga haya. Sasa kusumbuana, vai hijabu na nini? Kwa mimi kwanza hata sivai mimi zamani. Ndio vae sasa. Anza kwanza ibada. Kwa hiyo mwanamke ataikana mwema, mtafute mwema. Na katika kupata mwanamke mwema, mume mwema, kuna kheri nyingi sana. Ndio Mtume sana akasema arba'u mina saada, mambo manne ni katika utukufu. Akataja akasema almar'atu saliha, mke mwema. Yani isome ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani uone namna jinsi ilivyo mambo ambayo yanakuwa yana saada, mambo yenye saada kwa mtu. Allahul musta'an wa ilayhi tukulan. Ukipata mambo haya basi umepata fungu nono kabisa, na ukiyakosa haya pia umekosa fungu nono kabisa. Allahul musta'an wa ilayhi tukulan. Anasema Mtume sana kwamba arba min as-saadati, mambo manne ni katika utukufu. Akataja akasema almar'atu saliha, kupata mke mwema. Kupata mke mwema wewe umepata saada fi dunia, tutulia, utakuwa na utulivu. Ndipo Allah akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, miongoni mwa alama za kuwepo Allah ni kukumbieni nyinyi kutokana na wanawake na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mtulizane. Wana mambo ambayo yatakutulizeni nyinyi, mavazi yao, mili yao, sura zao, mapambo yao. Litaskunu ilaiha. Mwanamke akijitambua ni kitulizo muhimu sana kwa mwanaume. Mwanaume ni dhaifu sana kwa mwanamke. Mwanaume hana maamuzi yoyote kwa mwanamke. Mwanamke ikiwa atasimama sawa, atasimama sawa sawa, akajitambua, akajipanga, mazingira yake tu kwanza, yale mapambo yenyewe, mwanaume anakosa hoja, hana njia. Yale mazingira yake akiamua kuyaweka vizuri kabisa, akajipamba sawa sawa, mwanaume hana cha kufanya.
Kila akiingia ndani atakuwa anamwambia, akitaka hela ya mboga tu au hela ya chumvi, anamwambia wewe chukua zimo kwenye suruali na zingine zimo kwenye kanzu. Zitachukuliwa zote wala hata usemi. Kwa nini? Kwa namna jinsi atakavyojiweka kwa mume. Wanaume ni madhaifu. Lakini pale mwanamke anapoweka mazingira sasa ya kwamba yeye ndo anataka usimamizi, anataka ubabe, atakafanya na anataka yeye, mwanaume hatawezi kumuelewa. Na anaweza akakosa pesa na pesa ipo. Anataka sio hela, sio kuna sina. Sina, hamna. Ina sijapata. Harakata tu kwa sababu wanaona huyu kichomi tu huyu. Kwa hiyo wanawake watakikana wajue nafasi zao. Mtume sana akasema almar'atu saliha wal maskanu alwasi'. Na nyumba ambayo yenye makazi. Makazi yenye nafasi. Yani nyumba ambayo yenye wasaa. Waljaru salihu kadhalika, na jirani mwema. Ukimpata jirani mwema ni jambo la kheri hilo. Na jirani mwema ni yule ambaye wewe pia taikana ujichunge kumfanyia maudhi. Jichunge. Zile shari zake unaziepuka. Kwa sababu leo majirani wengi sana wanapenda shari. Wengi sana. Ukifanya hivi katika maneno, hata ukipanda mti pia atasema, huu mti unaletea uchafu huku, hii unaangusha majani. Maana wako majirani wa sampuli. Watoto wakicheza kwenye baraza lake pia shida. Si sawa. Jirani hata kama si Muislamu lazima umpe haki yake. Kwa sababu Uislamu umetuelekeza sisi majirani wana haki ngapi? Kuna jirani ana haki tatu, mwingine ana haki mbili, mwingine ana haki moja. Huyu ambaye si Muislamu ana haki moja. Haki yake ya ujirani. Kuna mambo atakayomsaidie na kuna mambo usimsaidie. Msaidie yale ambayo yanafungamana na ibada. La, mambo ya itikadi hakuna kusaidiana. Amefelewa, unaruhusiwa kwenda kumpa pole, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema mtu ambaye si Muislamu akifelewa, nenda kampe pole, kwa sababu kaumia, ni nafsi ile. Lakini usihudhurie kwenye mazishi. Sasa jirani, sasa utafanyaje? Haifai ibada ile. Walmarkabul hani'u, kadhalika na kipando kizuri. Allah akikupa haya mambo ni katika saada. Alafu akasema wa arba'u min ash-shaqa, na mambo manne katika uovu. Akasema aljaru suu, ukipata jirani muovu, ki jambo baya sana, huwezi kuwa na amani. Walmar'atu suu, kadhalika na mke muovu. Mke hatulii nyumbani, akitoka haombi ruksa, yeye aaga tu, na wakati mwingine akutumia message, mimi nimetoka. Kwani kwa babako hapa wewe? Wewe huko kwenu ndio unatakikana utoke. Hapa unatakikana uombe ruksa. Na ruksa na mambo haya mawili, utapewa au utopewa. Kwa lazima kuomba ruksa. Wal markabu suu, kadhalika na kipando kibovu. Pata kipando kibovu pia ni mtihani. Kama mbeskeli hapa mpaka ukafika mjini huko umekuwa kama vile fundi gereji. Kanzu yote imekuwa nyeusi. Nini? Biskeli inanisumbua hii. Ya nini? Siuza sklepa tu. Kama ngari basi ukipiga starter moshi wote unajaa mbele huko mpaka mwenyewe unafumba macho tu, unawashwa na moshi. Gari ya sampuli hii bora uhesabike huna gari. Walmaskanu adhayiq, kadhalika na nyumba ambayo haina nafasi. Ikawa na nyumba lakini mwenyewe mkitaka kupishana mkeo, mwingine anatoka kwanza nje, ndio mwingine anapita. Chumba kimejaa kitanda, hakuna sehemu ya kuweka kiti. Watoto wanalala sebuleni. Sasa watoto wa kike hawa unawalazaje hapa sebuleni? Lakini ndio nyumba hiyo ambayo Allah akakuruzuku. Hii ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni katika uovu. Allah atupe stara kwa hakika. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo tunataja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo asema ya kwamba waraghabatiha fihi, kadhalika na kule kumpenda yule mwanamume, yani mwanamke yule akampenda mwanaume, lisalahihi, kwa kule kutangamaa kwake. Mwanamke akampenda mume kwa sababu ya kutangamaa. Kwa mwanamke akampenda mume kwa sababu ya kuonekana kwamba huyu mwanaume ni mwanaume wa dini au wa kheri, wa fadlihi, kadhalika na fadhila zake na ubora, au ilmihi, au elimu, ana elimu.
Akampenda kwa sababu ya elimu, nataka unioe sababu una elimu, utanisomesha pia. Akamua kujitangaza, akamuoa. Wa sharafihi, au tukufu wake, au li khaslatin min khiswali, au mambo miongoni, jambo miongoni mwa mambo ya dini, min khiswali dini, miongoni mwa mambo ya dini. Akampenda mwanamke mwanaume kwa sababu ya jambo au sifa yoyote katika sifa ya dini. Wa annahu la ara alaiha fi dhalika, na hakika hakuna aibu kwa mwanamke katika hivyo. Akaamua kumpenda mwanaume kwa sababu ya dini yake, akajitangaza. Bali dhalika yadullu ala fadliha, bali jambo hili pia linajulisha juu ya ubora yule mwanamke. Mwanamke huyu ni bora, si uhuni wala si umalaya, la, ndio Uislamu. Ikawa mwanamke umekaa hujapata mchumba, basi muone ustadhi, mimi nataka niolewe. Je, hakuna kijana hapo? Kama umemuona kijana pengine unamjua, mwambie ustadhi, kuna kijana mimi nataka nioe, fikishie ujumbe wangu, mtaje kwamba ni fulani bana, kuna ujumbe umekuja, nataka wewe sasa uoe. Sasa mimi sijapata mchumba. Yupo. Nani huyo? Fulani. Sina mahari. Kwa siku zote kwa una mahari, tukubaliana wenyewe, tutamwita hapa alafu tumsikie anasemaje. Na hilo anasema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba yafaa mwanamke mwenyewe akajitokeza, ima yeye mwenyewe akamkabili mwanaume akamwambia, au akamwambia baba yake, baba yake akamkabili muhusika. Yafaa kufanya hivyo kisheria, kwa sababu anachotaka ni nusura ya dini. Allahul musta'an. Jambo la tatu asema anna lirajuli alladhi ta'ridhu almar'atu nafsaha alayhi, hakika kwa mwanaume ambaye mwanamke ametangaza nafsi yake kwa huyo mume, alla yankihaha, asimuoe, illa idha wajada fi nafsihi raghbatan, isipokuwa atakapopata yule mwanaume katika nafsi yake mapenzi. Mwanamke anaweza akaja akajitangaza, nataka muonioe, mwangalie, ushampenda muoe. Hii ni pointi pia. Yaani wewe usione kwamba kwa sababu kaja wacha tu nimuoe. Ana mwenyewe pia alikuwa sijui itapataje, wacha tu nioe. Alafu baada ya siku mbili tatu unaweza kumfanyia vituko. Sio sawa. Yaani wewe mwenyewe pia ufunguke kwamba unampenda. Hata kama utompa jibu leo, mwambie sawa, basi sawa, nitakupa jibu. Fanya istikhara, muombe Allah. Maana istikhara sio kutaka ushauri. Istikhara maana yake ni kuomba kheri. Kwa hiyo wewe unaomba kheri kwa Allah, ya Rabbi nijalie mimi, ikiwa mke huyu ana kheri katika dini yangu na dunia yangu, jalia basi awe ni mke wangu, na unijalie mimi niwe ni mumewe. Lakini ikiwa ana shari katika dini yangu na dunia yangu, basi niepushe mimi na huyu, na yeye pia mwepushe na mimi. Jambo linaisha tu bila shaka. Asema walidhalika sawaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hivyo basi Mtume salama alitazama, sawaba, alitazama kuanzia juu. Sawaba an-nabiy sallallahu alayhi nadhrata fiha, kamtazama kuanzia juu, kisha wasaadahu mpaka chini, alafu akampandisha tena mpaka juu. Akamtazama kuanzia juu mpaka chini, alafu akatoka chini tena mpaka juu. Kimtazama yule mwanamke, falamma lam yajid fi nafsihi raghbatan fiha, Mtume salama wakati hakupata, pindi alipokuwa hakupata kile ambacho kinampendezesha yule mwanamke, sakata an ijabatiha, Mtume salama akanyamaza, hakumjibu. Umeelewana? Naam. Jambo la tatu, jawazu sukutul alimi wa man suila an haja, kufaa kujuzu kunyamaza mwenye elimu pale atakapoulizwa au atakapo na yule ambaye atakayeombwa kutokana na haja. Msomi atakapokuwa mfano ameulizwa jambo, inafaa pia kunyamaza. Akiona sasa kuna haja gani ya kujibu, anza silijibu.
Anaweza kaombwa kitu pia asijibu. Idha lam yurid al-is'afa, pale itakapokuwa haikupatikana ile huduma ya kwanza, hakukusudia kwamba kumfanyia huduma ya kwanza, wala al-ijabata fi al-mas'alati, na wala pia vile vile kumjibu katika masala, ikiwa kwamba anaona haina haja ya kumpa huduma huyo kwanza, kunyamaza yafaa kunyamaza. Na yule ambaye aliyeombwa pia akaona pengine akaona asijibu au asitoe, mtu kaomba kitu fulani ukakaa kimya, pia inafaa kufanya hivyo. Asema anna dhalika adabu min arradi bil kalami, na hii kwani kufanya hivyo ni katika adabu kuliko kumjibu mtu kwa maneno. Kule kunyamaza ni adabu pia kuliko kufanyaje, kumjibu kwa maneno. Wa alyanu fi sarfi as-saili, na lina ulaini zaidi jambo hili, yani mtu kunyamaza kuna ulaini zaidi, kuna uwepesi zaidi kuliko kufanyaje, kuliko kumuondosha mtu yule ambaye aliyeuliza au aliyeomba. Mtu akamwambia sina, au kumwambia neno lolote, jambo hili linakuwa ni baya zaidi. Kwa hiyo kule kunyamaza inakuwa ni bora zaidi. Mfahamiana? Aina. Naona muda umeenda. Sitaishia hapa. Bado kama dakika mbili. Allahul musta'an. Hakuna budi taishia hapo ambacho Allah ametukadiria. Basi kama Allah akija kutuafikisha siku nyingine taangalia uwezekano wa kuendelea, na kuna haja ya kumaliza vitabu hivi. Yani sio tu tunaviishia hapa, ni mirai yangu kwamba kuna haja ya kuja kuvimaliza. Na Allah tufanyie pesa katika haya. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.